Kipipiri hoye! Mori
Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kusaka uungwaji mkono katika kaunti za Mlima Kenya.
Hapa. Kuna mambo.
Leo wakirindima kampeni eneo la Nakuru walipokutana na baadhi ya washikadau katika sekta mbalimbali ili kupata mwanga wa kinachowasumbua. Viongozi wale wakiahidi kutimiza iwapo watapata nafasi ya kuongoza taifa, hususan ukosefu wa ajira na kuimarisha biashara za wakazi wa kaunti ya Nakuru.
Tuko na ajenda tatu. Ya kwanza ni uchumi, ya pili ni uchumi na ya tatu ni uchumi. Hizo ndio ajenda zetu tatu.
Ubabe wa kisiasa mlimani umeshuhudiwa baada ya baadhi ya viongozi hawa kutupilia mbali umaarufu wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, wakisema kuwa wamezuru maeneo yote mlimani na Kenya na hii ni njama ya kuwafunga macho wa Kenya.
Wanaanza kuleta elimu ya porojo kwa wananchi. Sisi tunawaambia tumezunguka Kenya mzima.
Ni ule wa TV Mtiala na Naria. Kwani huyo sasa ndiye atabadilisha Kenya yetu kwa maoni yenu? Si tunajua huyo jamaa.
Aidha, viongozi wale waliendelea kumkashifu Raila Odinga kwa kile wamesema amekuwa akiwahadaa viongozi baada ya viongozi wengine kugura Azimio. Musalia Mudavadi akibashiri uwezekano wa hata Rais Uhuru Kenyatta kugura muungano huo baada ya ripoti kuibuka kuwa rais amewaamuru wandani wake kumpigia debe Raila mlimani kwa niaba yake.
Uhuru alisema yeye akienda retire ataenda na kitandawili. Na mimi nimepima, nimeona vile Martha ametembea Kirinyaga, mambo ni magumu. Ametembea Meru, mambo ni magumu.
Uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila umeendelea kukashifiwa na wana Kenya Kwanza, viongozi wale wakishikilia kuwa taifa linahitaji mtendakazi ila sio kubadilisha katiba.
Kuna mahali pengine wamemchukua naibu ya rais ambaye sisi tunamjua ya kwamba yeye anasemanga hakuna Mungu, haendangi kanisa, hamjai muona kwa kanisa, yeye anaamini hakuna Mungu. Je, nawauliza watu wa Kipipiri, nyinyi mtachagua serikali ambayo ya watu waamini hakuna Mungu ama mtachukua serikali ya watu wanaamini kuna Mungu?